Karibu mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Seuri uliopo katika kata ya Olturumet katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tunashuhudia namna ambavyo bibi huyu ambaye alikuwa anaishi katika mazingira magumu alivyoweza kupata msaada huu uliotoka Compassion, ambapo sasa anaweza kubadilisha maisha yake. Akizungumza baada ya kupewa msaada huu, bibi anamshukuru Mungu, lakini anawashukuru wadau ambao wameweza kumsaidia.
Nashukuru Mungu, kanisa yangu nakuja hapa nyumbani yangu. Kanisa nafundisha mtoto wangu wote, mtoto tatu. Kuna nasaidia nale kutoka kanisa na leo kanisa nasaidia pamoja na mimi. Natubulwake tena nunakata amara benda sato nyangusi. Majira Kiswahili. Kweli anafurahi kweli. Unafurahi kweli.
Viongozi wa kanisa na pia viongozi wa Compassion nao wanazungumzia namna walivyoweza kumbaini bibi huyu, lakini na kuweza kumpa msaada.
Huduma hii ya Compassion ikishirikiana na kanisa wamekuwa wakiwasaidia watu kama hao, watoto wadogo, na kuwapa mahitaji mbalimbali, chakula, mavazi ya shule na kuwasomesha pia. Huduma katika eneo hili ni kubwa kwa maana ya kwamba wapo wahitaji wengi ambao wanahitaji misaada hiyo ya kusaidiwa kutokana na kuishi katika mazingira magumu. Na imekuwa hivyo kwamba wanatambuliwa watu hawa wa kituo hiki cha mtoto hapa Lolmotonyi, wanafika kwenye mazingira yao na kutambua mahitaji yao kwa kunusuru. Kama mlivyoona, bibi yule ametambuliwa ya kwamba ana uhitaji wa kitanda na amepewa.
Naitwa Cuthbert Mono, ni meneja wa kanda wa shirika la Compassion International Tanzania, kanda ya Mount Kilimanjaro. Na katika tukio la leo niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa taifa ambaye angetakiwa kuwepo hapa, lakini kwa ajili ya majukumu mengine ameshindwa kuwepo. Leo tuko hapa kwa ajili ya huduma muhimu sana ya ugawaji wa vitanda na magodoro kwa familia zenye uhitaji zaidi. Na katika kanisa hili ambalo lina ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania, wamekuwa wakifanya huduma hii na wamefanya vizuri sana. Tunavyoongea siku ya leo, wamekwisha kugawa vitanda na magodoro kwa familia 150. Kwa hiyo wanapokamilisha leo wanakuwa wametimiza familia 150. Lakini kwa siku ya leo wanagawa kwa familia 30. Na jumla ya gharama ambayo imetumika kwa kupitia ufadhili wa shirika la Compassion International Tanzania hadi sasa ni shilingi milioni 34,600.
Naitwa Mchungaji Ibrahim Seria Musoro, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Lolmotonyi. Hapo kituo hiki cha kijana na mtoto tunahudumia katika mtaa huu wa Lolmotonyi. Watoto walioandikishwa ni watoto 338 wanaohudumiwa, lakini nje na hapo kanisa likishirikiana na shirika mwenza Compassion tunaendelea kuwahudumia watoto wengine kulingana na upana wa huduma, bado wahitaji ni wengi. Na kwa tukio la leo la ugawaji wa vitanda kwa walengwa, bado wameendelea kushirikiana na kanisa. Kwa kipindi kilichopita waligawa pia msaada wa chakula kwa watu waishio mazingira magumu na watoto ambao ni washiriki katika kituo hiki.
Kwa majina naitwa Nenyuata Lengai, ni mratibu wa kituo cha huduma ya mtoto ELC Lolmotonyi. Pia tumekuwa tukiwahudumia watoto wadogo kama wenzangu walivyotangulia kusema, afua ya kunusuru maisha ya mtoto tokea mtoto akiwa tumboni mpaka anapozaliwa.
Kwa majina Ezekiel Nelson Laiza, diwani kata ya Lemanyata. Kwa kweli nawashukuru sana, ila niwaombe tena, kwa vile katika kata yangu na kata jirani bado wanahitaji msaada mkubwa, maana kuna sehemu bado hawajaweza kufikia, maana wahitaji ni wengi. Ukikuta watoto wadogo, wakina mama, wakina bibi, kwa kweli bado tunahitaji uhitaji mkubwa sana. Bado niwaombe kwamba mjitahidi kutusaidia tena Compassion iweze kwenda katika sehemu zingine kama Orkokola.
Kutoka hapa katika mtaa huu wa Seuri uliopo katika kata ya Olturumet, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, mimi naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.